Benjamin Chawachi anadaiwa alikuwa ni jirani na rafiki wa karibu wa mmiliki wa nyumba hiyo ambaye kwa hivi sasa ni marehemu aliyekuwa anaitwa Cyril Ngwegwe, ambapo familia hiyo inadai rafiki huyo alijifanya ni mwanafamilia na kuuza nyumba hiyo kwa mfanyabiashara Gachuma. Ndipo baada ya kupelekana mahakamani, mahakama ya wilaya Nyamagana tarehe 19 ya mwezi huu ilitoa amri na kumtaka dalali Rock City Takers Limited kuiondoa familia hiyo. Ndipo zoezi la kuibomoa nyumba hiyo likaanza rasmi.
Unaona, ndio sasa hivi cha kushangaza wamekuja wanachukua vitu vyangu wanatupa nje na vitu vya wapangaji. Unaona, sijapata barua yoyote ile, wala nilikuwa sina taarifa yoyote ile mimi. Mpaka sasa hivi watu wangu ndio walikuwa wamefuatilia tangia kama siku 3. Tukiwaambia wanasema mtakuja kesho. Mara msajili amefanyaje, amesafiri. Unaona, mimi ndio leo hii natoa vitu vyangu wanatupa nje. Mimi mjane na watoto wangu. Twende wapi mimi na watoto wangu? Niko hatarini na watoto wangu. Ameshamtishia mwanangu maisha. Mpaka sasa hivi nilipo watoto wangu wote wasema watapoteza watoto wangu kwenye haki yao. Hasa Nurudini huyo, Nurudini anasema tutapambana. Wakati sio haki, yani alikuwa ni dalali, walikula hela za Gachuma, wakamwambia tumepata nyumba, kumbe wamekula hela zake. Nikasema kama mnajua mna haki, nendeni mkamuombe Chawachi aliyechukua hela. Na akawadanganya nimeshagawiwa watoto wote, kumbe anawadanganya. Hata sijui kwa kweli kama anawadanganya au vitu gani, siwezi walivyoelewana. Mimi serikali naomba waniangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu mimi sina mahali pa kwenda. Vitu vyangu vimetupa nje. Mimi na watu wangu tunahangaika mpaka leo, naomba wanisaidie.
Emmanuel John ni mwanasheria wa Christopher Gachuma anayedaiwa kununua nyumba hiyo.
Mwezi wa 12 mwaka 2012 mteja wetu Gachuma Christopher Mwita akainunua nyumba hii ambayo ina mgogoro. Akalipa malipo ya awali pale pale milioni 30, na baadaye tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2013 alimalizia malipo ya milioni 60. Kwa hiyo akawa amefanya malipo ya jumla ya milioni 90. Hizi fedha ziliingia kwenye mfuko wa dalali. Baadaye dalali alimkabidhi msimamizi wa mirathi ambaye kipindi hicho alikuwa anafahamika kwa jina la Benjamin Chawachi. Benjamin Chawachi alizigawanya hizi fedha kwenye matumbo mawili kwa sababu marehemu inavyoonekana alikuwa na familia mbili, mke mkubwa na mke mdogo. Zile fedha ziligawanywa, lakini tumbo moja la mke mdogo zile fedha wao walizikataa kupokea mgao wao.
Mwenyekiti wa mtaa wa Leki ilipo nyumba hiyo anaelezeaje kuhusu nyumba hiyo kubomolewa?
Baada ya kufika maeneo hayo, tukabidi tukaanza kuhojiana kwamba kuna shida gani. Wakaanza kueleza kwamba bana, sisi ni makoti bloka, tumekuja kwa ajili ya kumtoa muhusika kwa sababu kwamba mahakama tayari imeamuru aondoke. Nikaambia mbona sisi hatukuwa na taarifa kama mtaa, kwa sababu imekuwa ni ghafla. Maanake tunachojua ni kwamba mahakama hata inapokuwa kwamba imeamuru mtu aondoke, lazima waje kubandika na taarifa ifike kwenye ofisi ya mtaa. Baada ya kuona kwamba tumevutana sana, kwamba nawauliza kwamba mbona taarifa hamna, wakasema wao taarifa ipo na tayari walishabandika na hawa watu walishapewa muda wa kuondoka. Nikamwambia kwa kweli mimi sina taarifa yote, kwa hiyo sitashiriki kwa yote, na ni kweli sikushiriki jana, niliamua kuondoka eneo la tukio.
Jina langu ni Sofia George, EATV Mwanza.